Alifanya, oh, kulienda, oh, kukakuwa pause, weka pause, pause, weka pause. Anyways guys, mmekuwa mkiulizia huyu mtu sana, wengine wanasema, oh, kwani yako wapi, oh, kwani hapostingi? But guys, niliwaambia nyinyi mnapenda udaku na mimi niko hapa niwaletee kila kitu ambacho mnataka, hata kama unataka nini niwaletee. Mkuwa mnaniambia kwa comment section, hizo zote nitakuwa nawaletea. So kama bado huja like, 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 like this video, 100K, 100K, oh my goodness. Anyways, hiyo itakuja siku moja. Nataka 100 likes kwa hii video. Hata pia mkitaka mfikishe hata 500, si ndio? Si tunaweza, kwa kuna video mshanifikisha hata, is it 450 ama for what? Anyways, tuache hizo. Subscribe, like, share and comment. And stay tuned. Watch this video till the end. So guys, kuna huyu jamaa anaitwa Omar. Omar ni nani? Omar ni manager wa Dem wa Facebook. Omar ni msee apendi drama. Omar ni yule msee si mtu wa kupost post. Yani yeye si mtu wa social media. And I can yani hiyo nao ninaweza wahakikishia Omar si mtu wa social media. Mnakumbuka there was a time that Dem wa Facebook alikuwa na birthday. Ile birthday Omar alishughulikia and then akaanza kuambiwa yeye ndio boyfriend ni nini, mnakumbuka? That is when Dem wa Facebook revealed to us that Omar is camera shy. Yani huogopa kamera. And of course, mtu anaogopa kamera ni kumaanisha that si mtu wa hizi ma content nini nini. Yeye hutokea tu ile time tu, haizi epuka hiyo kitu. Na pia so watu wamekuwa wakiuliza, kwani Omar alienda wapi? Omar ako. Ati kwani maybe walikosana? Ah ah, nyinyi ndio mnapenda kujiambia mambo mingi. Guys, Omar ni manager wa Baby hadi wa leo. Let me tell you, Baby alipatana na mtu mpoa, mtu hardworking, mtu supportive, cause Omar ni mtu anapenda kusupport kila mtu, hata kwa wasanii wakikuwa na event, Omar utamwona kule. Kuna event sijui ilikuwa ya nani, but I remember Omar alikuwa kule, yani achangu nyuma, yuko everywhere akisupport watu, si ati ako na bibi atashita atastick kwa Dem wa Facebook, hapana. Yeye support kila, awe msanii awe nani, ako pale. Yani ni baba baba mado, eh? Eh, si ndio? So hawa watu mambo yao hupiga chini ya maji. Omar, Baby na Obinna. Yes, so nataka nijibu wale watu walikuwa wanasema Omar amepotea, kwani nini imefanyika? Maybe yeye na Baby wako sawa, yeye na Obinna wako sawa. Yeah, they are okay. They are friends. And wanapiga kazi, wanachapa kazi. Mahali Baby sasa amefika ni hao, ni timu yake Omar akiwa ndani. And guys, wacheni niwaambie, kuna wale watu, kuna kitu ilikuwa imetokea tuseme few months ago. Is it few months ama few weeks ago? Tuseme few weeks ago. Kuna kitu ilitokeanga. Sikufanya hiyo video. Kuna kitu ilikuwa imetokea that kuna these people, this group of people, yani they were comparing between Obinna and Omar, who is bossy? Hmm? Ya walikuwa wanasema kati ya Omar na Obinna ni nani anafaa kuwa bossy? Eh, hizo takataka. Hizo ni takataka bana. Huwezi compare watu wako na biashara zao, watu wako na kazi zao. Kila mtu ile pesa anapata yeye ni boss. So hiyo upuzi ya kucompare compare watu, eh? And pia wenye walikuanga ile time wanasema that, oh, Omar ndio new boyfriend wa Dem wa Facebook. Hakuna kitu kama relationship between those two people. They are just friends. Na hii kitu Dem wa Facebook kuna time pia ali clear the air and akasema that yeye na Omar it's pure friendship. Kama vile Obinna na Baby ni marafiki. Na hawajai kosana, bado ana work na Dem wa Facebook, anamfanyia kazi, anamanejia brand yake vizuri sana. So, wenye mlikuwa mnashinda kuuliza Omar, Omar is there. Wenye mlikuwa mnasema mambo ya boyfriend, guys, hebu by the way, hebu niwaambie kitu ya kwanza. Omar is Omar a Christian or a Muslim? Omar is a Muslim. And of course, yeah, Omar is a Muslim. Now, by the way, 98% of those people, they don't marry mtu mwenye sio Muslim. Haizi enda tu kuchukua mtu. Nimewambia 98% of those people hawaoangi watu wenye si Muslims. These 2% to maybe ukipatana na mtu na yeye anakubali kukua anabadilika. So wenye mlikuwa mnasema, oh, Omar na Baby, oh, sijui match, oh, nyinyi mnaonanga tu kila mtu akimatch. But mkasahau that Omar ako pale kazi. Hayuko pale kucheka. Na guys, by the way, sijuangi ni kwa nini Omar ananga maneno. Ananga issue na mtu. But watu wanaenda kumchokoza. Sasa huyu mwenye alikuwa anafanya mambo ya kucompare yeye na Obinna, alikuwa anatakaje akiwacompare ajue nani bosi? Omar pia ni bosi, Obinna ni bosi. So hiyo puzi ya kucompare watu isiwahi jirudia hata siku moja. Yeah, Omar alishajitolea na yeye akaamua kushikilia Baby. Na by the way, kama umeenda kufanyia mtu, mimi sionangi haja ya kushinda unashinda umepost post kwa TikTok. Kuna mtu akitaka umfanyie kazi anatakanga you focus na kazi unamfanyia cause at the end of the day anakulipa. That's why hata mlisikia the other day Obinna was complaining akisema that hiyo timu yake wao kazi yao ni TikTok post post post, but ni ako na watu over, ako na watu Kama 100 hivi workers wake pale Obinna Show. Ama tuseme wale wenye wanafanya kazi nao. But akisha post kitu, hata hizo likes haziwezi fika 100, ati 100, haziwezi fika 100, haziwezi fika 100, hata comments haziwezi fika. That means hawa watu hawa like, hawa comment, and yet at the end of the month wanataka kulipwa, you see? Yeah, that's why mnaona Omar, si ati Omar hayuko, ako, ni vile yeye mambo ya si mtu wa kamera, so and I think it's the best. Ni kitu poa kwa atafanya kazi, atatia bidii kwa ile kazi yenye anafanya, kwa sababu atapata ile time, oh, napaswa kupost TikTok yangu, napaswa kupost FB, sijui YouTube, sijui nini. Atafocus na kazi yake, and that's why mnaona sasa bibi anasonga kusonga. Nakumbuka there was a time watu walisema that, oh, nampea miezi 3, oh, ataisha, oh, pay bill. Hadi wale tunangojanga tuone hizo pay bill walikuwa wanasema ziko. Unaombea mtu mabaya, mtu ambaye anapiganiwa na God. Wewe unaongea vitu zako na yeye Mungu anainua mkono anasema no. Eh? Anaweka ukuta hapo. Maneno zinakurudia. Wewe mwenyewe ndio utapatwa na hizo shida. So, kitamka kitu kuongelelea mtu, jifikirie sana. Si kuropokwa ropokwa. Na sai, by the way guys, let me tell you, Obinna ametoa wimbo ya Binadamu. Kama bado hujawatch your song, it's a very touching song. Ukiimba tu unaona yes, hii ndio kitu ina happen for maisha yangu. Nikipata pesa watu wananichukia, watu sijui wanasema. Go watch that song. Kimbieni watch your song ya Obinna. Guys, nilikuwa nimesahau kuambia. Hiyo song ni fire. Ni fire. Na kama bado huja subscribe, subscribe, like, share and comment. Na twende pia kwa Bibi to support by the. Yeah. Najua nyinyi Sundays I'm watching videos, but naelewangwa cause watu kwa church, wengine huchuzia siku kupumzika, and that's why I don't post more videos hiyo siku, na posting tu a single video. Yeah. So wale walikuwa wanauliza Omar, Omar is still working with the baby. Omar ako bado ni marafiki na pia na Obinna yeye ni marafiki. Na sisi fans tuliambiwa, by the way, sisi wenyewe ndo tunapendanga kuleta vita kati ya watu. So unaona hiyo time watu walikuwa na try ku compare who is bossy and who is not bossy. Pia hiyo ilikuwa chuki ina creatiwa like kwa sasa mtu akikuja aone hivi, Omar akuja aone hivi ama Obinna aone hivi, si ataanza ku feel like, ataanza kukuwa na ile na si poa. Sisi fans tuache kutengeneza vita katikati ya watu. Kazi yetu ni kuwa support na kuwa advice bana. Tuache vitu mingi. Kwenye walikuwa wanataka kujua bado Omar is working with the baby and mambo iko sawa. Yeah, anasonga ako sawa. So let me know what you think down in the comment section. Do you think that this fan, this is sisi mafans, sisi mafans ndio tuna creating vita katikati ya watu bana? Kama hata wao wenyewe wako sawa, but mjue mambo yao wanacheza chini ya maji. So tujifunze ku mind our business. Hata bibi ashaituambia. So that is it for this video. Wacha nijue unafikiria nini. Usubscribe, like, share, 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 comment. Turn on the notification bell so that any moment nikipost a video utakuwa unatuma notification. So kama bado huja turn on the notification bell, enda turn. Kama huja subscribe, enda subscribe. Kama huja like, like. Kama huja comment, comment guys. So tupatane. Bye. Nice time and blessed Sunday guys. Hii video nitaishoot Saturday, then nita upload on Sunday. Yes, tupatane hapo hiyo siku kesho. It's tomorrow, hata si mbali. So guys, I love you. Bye. Good night.